Edwiga Swai, physician na pulmonologist. Leo tumepata mgonjwa mwenye umri wa miaka 53. Mgonjwa amekaa na hili karatasi kwenye njia yake ya hewa kwa muda wa miaka 11. Amekuja akiwa na diagnosis ya pafu la kushoto limeharibika, limepanuka na linatoa usaha, anakohoa makohozi yanayonuka, na pia ameshatibiwa kwa dawa za TB wakifikiri ni TB, pamoja na vipimo vyote kuto kuonyesha TB. Na aliletwa kwa ajili ya kufanya bronchoscopy. Alikuwa ameshafanya CT scan ambayo ilionyesha kwamba ana vishimo kwenye mapafu yake upande wa kushoto kwa juu, ilionyesha njia zake za hewa zimetanuka, kwa jina la kitaalamu tunaita bronchiectasis, na alikuwa na kusinyaa kwa pafu la kushoto. Baada ya kuingiza scope, scope ni kamera ambayo inaingizwa aidha mdomoni au puani. Baada ya kuingiza scope, tuliona kuna kitu ambacho sio cha kawaida, kwa jina la kitaalamu tunaita foreign body, kwenye upande wa kushoto wa pafu lake kwenye main bronchus. Baada ya kuangalia vizuri na kusafisha, tukaona ile sio uvimbe bali ni kitu ambacho sio cha kawaida. Kwa hiyo tulitumia forceps kujaribu kuondoa hicho kitu ambacho sio cha kawaida, tukakivuta kupitia puani kikatoka, tukagundua ni karatasi ya plastiki, na mgonjwa akatuambia kwamba ilipokuwa mwaka wa 2013 alimeza karatasi inayofungia pipi, na alienda hospitali hawakuona tatizo. Kwa hiyo walimwambia aendelee tu, lakini baada ya hapo akaanza kupata matatizo ya kukohoa, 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 baadaye kutoa usaha, katumia dawa za TB bila mafanikio. Na utaalamu uliotumika ni utaalamu wa kisasa wa kufanya bronchoscopy. Hatukufanyia theater, tumefanya katika vyumba vya bronchoscopy na mgonjwa hakupewa nusu kaputi.